Yaani shoga yangu, jana nilipoenda huko kwenye ndoto. Dada, mimi mbona tushangaa sana.
Astaghfirullah.
Mbona tushangaa vipi dada?
Tushangaa kweli, vipi? Mbona hatukuelewi?
Asalamu alaykum.
Asalamu alaikum ndo nini? Si hatujui, ashapitaga na zamani mambo ya Kiislamu au dada.
Dada zanguni, huo ni msiba mkubwa sana.
Hey.
Yaani bora muende mkaswali hii saa 7, mna kazi ya kuongea mambo ya gesti. Ndio nini hivyo dada zanguni?
Hamna, sio ndio maisha yetu tuliozoea tunatoka mjini tunavaa vizuri kama hivi.
Ndo maisha yetu yanatupa kula anatuweka mjini tunavaa vizuri kama hivi.
Hata nikipita hapa kila mtu
Ananiita.
Mungu ona, yani wewe dada wewe ni mzuri, mtoto mzuri, lakini dada yangu mambo unayofanya yani ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya.
anavutiwa na mimi. Mambo gani mabaya? Hebu nieleweshe bwana, mambo gani mabaya dadangu ninayofanya?
Dada yangu wewe wakwenda kudanga, bora wewe sasa hivi saa 7 uende ukaswali dada yangu.
Yaani dada, we na hii mishungi yako na hii mimpo yako unajizeesha, vaa kama sisi watoto mjini, utoke upendeze. Mishungi ya nini baba?
Leta dadangu.
Anajizeesha bila mtoto mzuri kabisa, mrembo.
Hey.
Kwanza ni kabla ya yote niwahadisie stori fupi tu ya Mtume. Mtume alikuwa na bibi Hadija, huyo mke wake huyo alikuwa anajistiri. Kwa ajili gani Mtume alimwoa bibi Hadija?
Sisi tunajua tena dadangu.
Sisi hatujui na wala tutaki kujua, tufuatiliage dini.
Kumbe tushafunga mlango wetu sasa hivi tunaendelea kufunga vitani.
Amejistiri, alikuwa anavaa vizuri mwanamke. Mwanamke hata akipaka wanja, akivaa zake nikabu, mwanamke amekamilika. Kwa sababu gani? Mtume alimpenda Bi Hadija kwa vile anavyojistiri, ukarimu, upole, mcheshi, tabia nzuri. Dada zanguni, nyie ni wazuri, tena ni wazuri tu. Kila mkipita, kila mtoto wa kiume anawatamani, lakini hao wanaowatamani ni wale wa kuharibia maisha, sio wale wa kufunga ndoa. Mmeniona mimi nimeolewa na ustazi wa msikiti, mmesikia eh?
Ndio kweli.
Mme wangu ananifunza vizuri eh? Nasoma Qur'ani eh? Dada zanguni, naomba mjistiri. Samahani dada, wewe unaitwa nani?
Kwanza kuvaa mavazi kama haya.
Hampendi pepo ya Mungu eh? Ukiachana na hii dunia, zipo dunia hizi mbili mbinguni. Kuna dunia ya moto ambaye yule anaofanya madhambi ataadhibiwa, na pia kuna dunia ambaye yule alofanya mema atakaa tu akiwa amedilaksi kama mtume wetu eh? Amuone mtume hivyo dada samani mpaka unaishika eh?
Nimesikia dunia mbili dada, sijakuelewa.
Shangaa.
Sasa nawaambia hivi, kuna dunia nyingine. Hiyo dunia ya moto ni yani dunia ya moto ambayo inachomwa wale kama watu kama nyinyi, na pia dunia ambayo nyingine ipo ni ya pepo.
Yaani baadaye
Mtume yupo huko, kaka zake anakunja miguu eh? Mnajionaje na nyinyi mkiingia eh? Kama wewe dada samahani, unaitwa nani?
naitwa Aziza.
Unaitwa Aziza. Basi kama hivyo mjistiri, uvae vizuri au niwazimeni majuba na vitu vingine.
Ndio.
Kama vipi basi twendeni kwetu, twendeni kwangu. Nitaka niende msikitini nikawape nguo ili mvae, twendeni wote msikitini.
Rafiki yangu, la shoga yangu, inahitajika na sisi tubadilike.
Inabidi tubadilike dadangu.
Tubadilike shoga yangu eh.
Mimi kwa sijui kama kuna dunia mbili.
Mimi nilikuwa sijui kama kuna dunia mbili, kama kuna pepo na moto jamani.
Na dunia mbili. Yaani nilikuwa sijui.
Haya, twendeni basi kwangu nikawape nguo ili mvae, twende msikitini wote kuswali.
Sawa dada, twende.
Haya.